Ladies and gentlemen, brothers and sisters, lovers and divas. Show ni moja tu, ndo maana tunakwambia Dansi la Bongo, lakini jambo letu ni lile lile, hatuna maelekezo mapya. Ladies first, chapa.
Jua ni moto, tena ni mwangaza wa dunia. Jua, maji, mwezi, nyota, upepo na udongo ni uzima wa binadamu. Nadinayo, nadinayo, yo. Nadinayo, nadinayo, yo. Tuombe Mungu Baba yo yo, atulumie dhambi zetu mama. Hata uko mwenye dhambi rudishalo nyuma, hata wa shetani jua yule alikumba. Tumsifu Mungu Baba hata mara moja kwa juma.
Asante. Yes, it's a dance la Bongo. Nimekwambia show ni moja tu Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania tunafanya vizuri kwa sababu hili ndio dansi la nyumbani. Nikwambie tu karibu sana, kama ndo kwanza unawasha runinga yako, hujachelewa, ndo kwanza tunaanza pamoja kabisa kwenye show yako kali, show ya kibabe, show ya muziki wa Kiafrika ambayo inafanya vizuri nyumbani Tanzania. Inaitwa Dansi la Bongo kutoka Ujanjani HQ. Tunasema ya kijanja zaidi TBC2. Unatupata vizuri kwa visimbuzi vya aina mbili, Continental pamoja na Star Times. Continental channel namba 10, lakini Star Times ukiwa na dishi channel namba 446, lakini kama una antenna channel namba 102 unatupata vizuri. Na show kali, show ya kibabe Dance la Bongo inaenda vizuri mpaka YouTube kule. Unaweza kutupata kama hashtag TBC2. Ukiandika hivyo tu, alafu ka place kama vinukta fulani ukaandika Dance la Bongo, unaipata show yetu ya Dance la Bongo pale YouTube. Vile vile online huko matukio yote ya kijanja yanayofanyika hapa Ujanjani HQ unayapata kama @TBC2 online kule Instagram pamoja na Facebook. Karibu sana tuenjoy mziki mzuri. Leo niko na mali mpya, mali safi kabisa. Sidhani kama ana dhambi huyu mtu kwa sababu tumekuja kuzindua talanta yake, kipaji chake hapa. Amepita mapito mengi sana, lakini anatufanyia mziki mzuri, mziki wa live. Na hili ni Dance la Bongo. Karibu sana.
Asante.
Utatumia tu mic ya kawaida. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko fresh kabisa, shwari.
Shwari? Ni safari ndefu ya muziki. Watu watataka kuifahamu, lakini na mambo mengine mengi sana. Ila kabla yote, mimi nataka ujitambulishe, wewe unaitwa nani na unaimba katika bendi gani labda, au kwa sasa unafanya muziki wa aina gani?
Kwa majina naitwa Ashura Belai Chimela, nimetokea Mbeya, nafanya mziki wa lumba na naimba bendi inaitwa The E-Live Band, ina perform Mbeya pazuri.
Of course. Ungenidanganya ningesema kwa sababu nilikuja Mbeya Pazupa kumwagilia mwagilia moyo kidogo, nikaona mnafanya vizuri sana. Na tutoe shout out kwa Presida. Anaitwa nani Presida wetu?
Presida wetu anaitwa Godi wa Godi.
Big Big anaitwa nani?
Msuya.
Msuya na Big Big Msuya pamoja na God wa God pia shout out kwao kwa sababu bila shaka wale ndio wanafanya mpaka kipaji chako kinaonekana.
Yeah. Kabisa.
Wajisikiaje kwanza leo kuwa ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi?
Najisikia furaha kwa sababu sijatarajia, yani sikuwahi kutarajia. Kwa yani ni jambo ambalo limenipa furaha sana kuwa ndani ya TBC siku ya leo.
Wewe ni mzaliwa wa Mbeya, unafanya kazi tu Mbeya?
Ni mzaliwa wa Mbeya na ninafanya kazi pale pia.
Tunazungumza muziki sisi. Unafanya muziki wa live na uko kwenye bendi. Mapokezi ya muziki wa live mnakufanya nyie yakoje?
Mapokezi ya mziki wa live band ni mazuri kulingana na audience jinsi wanavyokuwa wanapokea na kulingana na bendi yetu jinsi tunavyokuwa tuna perform siku baada ya siku, mapokezi yanakuwa ni mazuri kwa sababu sisi bendi yetu ina perform kila siku, hatuna weekend.
Kila siku. Kwa hiyo hampati hata muda wa kunywa maji?
Weekend hapana, tupate muda. Weekend ni amue kubaki nyumbani na familia yako, lakini sisi kila siku tunakiwasha, unapoamua kuja unatukuta.
Sasa hapo hapo kwenye kukiwasha kila siku Ashura, haiwaumizi muda wa kufanya mazoezi, kukariri nyimbo, kufanyaje, kutunga nyimbo mpya, kwenda studio, mnafanya saa ngapi hizo vitu?
Kulingana na issue ambazo zinakuwa zinaendelea kwa sisi, kulingana na mambo yalishakuwa tight, tunatafuta ni kweli muda wa kufanya mazoezi, lakini japo wateja wengi wanakuwa wanatuhitaji kila siku na yani kwamba siku tusipopiga show wateja wanakuwa Hivyo.
Ndio. Kwa hiyo niko full booked.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho tunakifanya asilimia kubwa sana. Mimi naweza nikakuta wateja asilimia kubwa wanaomba nyimbo ya aina moja.
Yeah.
Mimi nahitaji kuifanyia mazoezi. Nitaichukua mimi kama mimi simu kubwa saizi tupo utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa naisikiliza. Nikishaisikiliza nimeona mimi saizi niko sawa. Namtumia mpiga solo, namtumia mpiga bezi, mpiga drum, wote. Mwisho wa siku tunakuja kabla ya kuanza performance, tunajikuta tunapitia leo, kesho, unajikuta tayari nyimbo ishakuwa.
Ishakuwa sawa. Na jina gani ambalo unatumia la kisanii? Maana umesema unaitwa Ashura Chimela. Kuna jina jingine la kisanii labda unaotumia?
Natumia Shuu Baby.
Tanzania anaitwa Shuu Baby, mtoto wa Mbeya. Huyu hapa amekuja moja kwa moja, tunashare naye mambo kadha wa kadha. Umeona namna ambavyo bendi sasa, biashara ya bendi imekuwa kubwa hasa mkoani Mbeya. Ashura au Shuu Baby pamoja na bendi yake ya E-Band wanafanya show Jumatatu mpaka Jumatatu. Hii imenifanya mpaka nikapata maswali mengi sana. Mtoto wa kike Jumatatu mpaka Jumatatu nakamua. Changamoto ni zipi? Kwenye ile bendi niliona mwimbaji unayeimba uko peke yako wa kike, wengine wale ni madansa. Kwa nini uwe peke yako?
Yani changamoto ni kwamba kupata mtu ambaye mna match. Tulishakuwa na mtu lakini ikatokea kwamba yani bado, yani hata kama mimi nikiimba nini backup yake bado haijai. Na ndio maana asilimia kubwa sana hii, asilimia kubwa mimi nyimbo zangu wanakuwa wana back wanaume.
Hafiki.
Na huwa najitahidi sana nitafute nyimbo ambazo ninaweza nikaimba mimi bila kupata back.
Ashura, unaimba na unajua soko la muziki lilivyo, na umesema kwamba changamoto kubwa ilikuwa ni kumpata mtu ambaye anaweza kutembea kwenye zile njia ambazo unatembea. Hii sio kwenu tu, hii ni mpaka kwenye mabendi makubwa. Utashangaa bendi kubwa mfano kama Tukuyu, kuna mwimbaji wa kike mmoja tu. Twanga, waimbaji wa kike kama wamezidi sana wako watatu, na ni bendi kongwe na zaidi ya miaka 30. Lakini wengine wote ni wanaume. Ukienda labda FM Academia tuseme sasa hivi ya Pacho ile ambayo imerudi, hakuna mwimbaji wa kike. Ukienda kwa Nyoshi hakuna mwimbaji wa kike. Yaani waimbaji wa kike wamekuwa wachache sana. Tatizo ni nini hapa?
Ukija kwenye mabendi mengi mtoto wa kike kuwa mmoja, kwanza tunarudi kwenye upande wa maelewano. Unajua asilimia kubwa wanaume ni watu ambao wanaelewana sana. Yaani hata ile mkipishana dakika mbili nyingi tayari mmesha solve.
Mmesha solve.
Lakini kwa upande wa watoto wa kike unaweza ukawa unafahamu kitu, unavyomuelekeza mwenzio anakuwa na
Ah, okay.
kwa hiyo yani ile kitu inakuwa inaleta tofauti sana. Na unajua sehemu waliopo watoto wa kike wengi hamna maendeleo aina yoyote. Hiyo ni sababu nyingine ambayo mimi naona kwa mabendi yaliyopo mengi. Yaani watoto wa kike wakishazidi tu.
Kwa hiyo tutaboost vipi sasa muziki wetu ili angalau watu wa kike wawepo wengi, wawe wanaimba wengi? Yaani nini ambacho unahisi kikifanyika kwenye mabendi watakuwepo watoto wa kike wengi wanaimba na tutakuwepo na wasanii wengi wanaoimba muziki wa live wa kike?
Kwa mimi ninachoona ni watoto wa kike tu kuwa serious, na ukishaona umefika sehemu pale ujue unafanya nini. Kwa hiyo kubali kukomentiwa, kubali kucrushiwa, kubali kuelekezwa. Ukishakubali kuelekezwa tu kwamba umekosea, fanya hivi, basi utakuwa ni mtu ambaye unaenda mbele.
Kuna siku ulishakuwa kwenye kazi labda unaimba kikakutokea kitu ambacho yani kuna namna ilitokea ukasema hii ni kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, tungekuwa mwanaume kisingemkuta hiki.
Hiyo inakuwepo ni vitu vingi sana, kwa sababu watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi sana kwenye muziki wa live band. Kwa sababu yani unapokuwa una perform kila mtu anatamani akusikie. Hivi dada naimba hivi, akitoka pale chini asije naongea namna gani vipi. Kwa hiyo yani au unatamani kuwa naye. Kwa hiyo yani ni changamoto ambazo nyingi tunakuwa tunazipitia, lakini inategemea na wewe msimamo wako binafsi.
Sasa jambo gani ambalo lishakutokea ukasema da, mimi hata bora nikaachana tu na muziki nikafanya kazi nyingine?
Kwa mimi bado sijapitia changamoto ya namna hiyo.
Bado eh?
Zaidi ya hizo tu.
Of course tutaporudi nataka tupate burudani kidogo, utupe burudani au vipi eh? Nataka nikuchagulie kidogo. Ukiwepo mnafanya performance kwenye mabaa au sehemu yaliko kwenye ghafla mbalimbali, si watu wanachagua nyimbo zao? Kwa hiyo na mimi naruhusiwa kuchagua nyimbo.
Anachagua. Chagua kama inaimbika nakwambia naweza kuimba.
Sawa, tutaangalia. Mimi nampenda sana Christian Bella Obama. Moja kati ya kazi ambazo zinanivutia kutoka kwake, Yako Wapi Mapenzi. Ile ni ngoma ambayo mimi naipenda sana. Nadhani kuna watu wengi pia wanaipenda ngoma kama hiyo, watataka kuisikia. Uko tayari kutuimbia ngoma kama hiyo?
Taimba.
Bwana, unaitazama TBC2 leo kidogo lazima nipoe kwa sababu niko na mtoto wa kike na tunataka kuboost huu muziki wetu angalau, na watoto wa kike wao wengi wanaofanya kwa sababu ishazoeleka wanaume ni wale wale, magiant ni wale wale, hasa toka tulete new generation, mali mpya, mali safi kwa ajili ya kufanya huu muziki wetu uende mbali. Huyu tuliye naye leo ana historia kubwa sana, pia ashaingia kwenye mashindano makubwa ya muziki Tanzania yanafahamika kama Bongo Star Search na alifika mbali. Tutaenda kujua safari yake na huko ilikuwaje na mpaka sasa hivi ana dream gani kwenye muziki wake. Tumemleta kwenye Dance la Bongo, atatupigia dance dance zaidi, lakini baadaye tutamwomba tuonjeshe na upande wa pili. Hii ni Dance la Bongo. Chapa!
Apocalypse yako wapi mapenzi huo ulioniahidi kuwa utakuwa wangu wa maisha daima, umebadili mawazo yako Bella, acha nikupende, oh, yako wapi mapenzi jina wa jina olokingai nakokabela kuwa utakuwa wangu wa maisha daima, umebadili mawazo yako Bella, acha nikupende, oh, hata nikilialia machungu hayaishi, moyoni umeondoka, sijui ulipo, nimekunywa bia ili nisahau, kumbe nimezidisha mawazo, mwanaume sawa moyo wangu nikupende sana kama mtoto anavyomupenda mama yake na mama mtoto ya ng'ombe na leleto. Nisipokuna wewe nakosana, usingizi wa kitandani sipati kabisa, ya kwenye kiti tu yalikuwa na faida.
E bwana, ulichokisikia amini tu kwamba kinafanywa humu ndani Dance la Bongo. Ujanjani HQ tunamaanisha TBC2, sehemu ambayo tunatamba, tunafanya yale ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine. Shuu baby.
Abe.
Unatongozwa mara ngapi ukiwa kwenye performance yako? Maana sauti yako inabembeleza yani. Nasinzia, kuna watu kama kina Mukasa wame lose control, wamesahau wana majukumu, wana familia, eh? Mara ngapi yani ukiwa kwenye show watu wana eh?
Inategemea na sio kwamba
Na mara ya kwanza ilivyokuwa inaanza kutokea tokea hiyo hali ulikuwa unahisi vipi?
mara kwanza ninavyoanza kutokea hiyo hali, nilikuwa naogopa sana. Yaani nilikuwa mpaka kuongea na wateja yani hivi siwezi. Yaani nilikuwa nikipanda stejini kuja kushuka ninapomaliza, na nikimaliza ni kwenye usafiri narudi nyumbani. Kwa hiyo hata ule muda wa kuzunguka, kupeana mawazo tofauti tofauti na wateja nilikuwa naogopa sana. Kwa sababu ni kitu ambacho yani kilikuwa kinanishangaza. Yani unajua kama hujawahi kutongoza ni kila siku.
Yani watu wamefululiza. Sasa hivi lakini ushampata tena. Jamaa nini ambaye anasimamia show yani safi. Eh?
Nishampata.
Shaingia tayari kwenye mahusiano. Msalimie basi, atakuwa anatazama TV muda huu.
Naamini.
Safi. Na yani haijawahi kukuchukua labda, unajua unapofanya muziki eh? Na una mtu. Yeye hajawahi kujisikia wivu labda, yani mtu wangu anafanya muziki, mtu wangu labda aache muziki afanye kitu kingine.
Wivu upo, lakini tunachokuja kuangalia inatakiwa kukubaliana na hali halisi.
Ndio.
Hakuna kazi ambayo haina vishawishi. But ni akili ya mtu tu, wewe binafsi kuamua kwamba niko na mtu fulani na hii ni kazi. Kwa hiyo hata mtu mwenyewe niliye naye inatakiwa kubaliane na matokeo kwamba kazi hii anayofanya mwenzangu ina changamoto 1 2 3 4.
Hali.
Kwa hiyo nikishazijua inatakiwa nitulie. Kwa sababu unaweza kukuta unaimba, mteja anatoka, anapanda stage, anakuja na kushika, mnacheza.
Anakubambia kidogo.
Ehe. Kwa hiyo unajikuta ni hali ambayo ya kawaida. Kwa hiyo ukiwa na wivu yani ile kila siku, kila siku basi utakuwa unaumia.
Ushazoea sasa. Shuu Baby, moja kwa moja basi tuanze na safari yako ya muziki ambayo ilikufanya uingie kwenye mashindano. Wakati ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda BSS?
BSS nakumbuka ilikuwa ni 2021. Ile na perform mara ya mwanzo nilikuwa na perform Mwailubi. Kwa wateja pale wakawa wananisumbua sana. Unaweza nenda kajaribu sijui nini. Alafu mimi kipindi hiko sina hata mawazo Nilikuwa sina mawazo ya kwenda BSS.
Hautaki kwenda huko.
Lakini zile comment za wateja si nikaambia sawa nitajaribu.
Ukahisi wanakujaza.
Kwa hiyo yani inapotoka zile nafasi nilikuwa wa kwanza kutumia.
Ukaumbuke.
Nafasi zinatoka sasa hizi wapo walianzia kipindi kile kama sio Dodoma Arusha.
Okay.
Jiandae, si nikaambia sawa. Na nilikuwa siko active kwa hilo swala kwa sababu nilikuwa asubuhi ambayo wamefika Mbeya, nilishindwa kulala.
Okay.
Zilikuwa ni mfululizo wa simu. Amka, kajiandae, nenda kajaribu.
Kwamba nenda bwana, nenda kajaribu, nenda kajaribu of course.
Nikaona liwalo na liwe.
Ngoja niende.
Nikaamka, nikajiandaa zangu, nikaa nimeenda. Nilivyofika pale nikachukua namba ya ushiriki mpaka nikaja nikaingia. Namshukuru Mungu. Awamu ya kwanza nilipita. Tukaambiwa tusubiri, tukarudi tena awamu ya pili. Awamu ya pili sikufanikiwa kupita kwa sababu mchuano ulikuwa ni mkali na wanahitaji watu watano.
Watano ndio.
Kwa hiyo baada ya watu kupita, mimi nikawa nimekosa bahati.
Upo tu.
Tulivyotoka nje tukawasiliana na meneja wa Star Times, tukaambiwa kwamba kuna option ya kujirekodi na kutupa kipande chako online TV vikapigiwa kura.
Ndio. Vinapiga kula.
Nikatoka pale nikasogea, nikasema hebu ngoja nijaribu na huku. Nikajirekodi nikatupa. Baada ya muda nakuta video yangu tu ina trend, yani inapata kula nyingi.
Ina trend.
Mpaka mwisho wa siku napigiwa simu. Umefanikiwa kuwa mmoja wapo watu waliochaguliwa online kuja Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam.
Yani ile siku sikuamini kwa sababu kwanza nilikuwa Tunduma.
Ndio. Hapo hapo. Ngoma gani ambayo uliimba ndio ikakufanya ukachaguliwa?
Niloimba online.
Kwenye online kule sasa ulivyojirekodi mwenyewe chumbani peke yako.
Okay, niliimba Loliwe. Uloliwahi dudula, loliwahi dudula, uloliwahi dudula nangesisa. Uloliwahi dudula, uloliwahi dudula, uloliwahi dudula nangesisa. Silo nyembezi takwetu, solezo nyembezi takwetu, solezo nyembezi takwetu nangesisa. Solezo nyembezi takwetu, solezo nyembezi takwetu, solezo nyembezi takwetu nangesisa. Uloliwe, loliwe, hey, we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, nangesisa. Baada ya hapo nikapigiwa simu kwamba nimefanikiwa, inahitajika nije Dar es Salaam.
Naam.
Ndio. Safari yangu ikawa imeanzia hapo.
Ikaanzia hapo. Na ngoma gani ilikutoa
Iliyokuwa imenitoa,
kwenye ushiriki? Maana ulishiriki ukaja ukatolewa. Hasa ngoma gani ilikutoa?
ngoma iliyokuwa imenitoa ni Kama Ndege wa Angani ya
Ya nani?
iliimbwa na Otile Brown Kiso.
Okay. Kwa nini unahisi ulitolewa kwenye mashindano?
Nikakumbuka. Nahisi sikutimia vigezo, yani kikubwa kinachokuwa kinatuangusha sana ni machaguzi ya nyimbo.
Okay, ya nyimbo.
Kwa hiyo nahisi nyimbo mimi niliona kwamba itakuwa ni sahihi, ni nyimbo ambayo ilikuwa imetrend kwa kipindi kile.
Okay.
Kwa hiyo lakini kumbe ni nyimbo ambayo kwenye mashindano haifai.
Haifai.
Kwa hiyo ikawa imenitoa.
Ilikukata kwa kiwango gani?
Ilinilostisha parefu sana kwa sababu yani naamini watu waliipokea jinsi nilivyokuwa naimba.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nilichokuwa nimeutarajia sicho.
Unaipenda hiyo nyimbo mpaka leo?
Naipenda kwa sababu asilimia kubwa wateja wanahitaji ni perform.
Kwa hiyo bado unaimba.
Naimba.
Na ukiimba unakumbuka.
Nikiimba nakumbuka kwa sababu imenifanya nini niongeze kitu.
Okay. Kwa hiyo ulivyotoka sasa kwenye mashindano ulikata tamaa au ulianzia hapo sasa kuanza kupambana sasa kwamba mimi na ulifika hatua gani?
Baada ya kupigiwa simu kuja Dar es Salaam, nilifanikiwa kwenye mchujo tulikuwa kama watu 40 na wanahitajika watu 20. Nashukuru Mungu nikafanikiwa nikapita. Tukafanikiwa kuingia kambi. Kambi nimekaa nikatoka hapo. Yani baada ya kupita tu kwenye 20 bora kuperform kipande tu cha kwanza nikaa nimetoka.
Hapo hapo. Okay, lakini ulifanikiwa kuingia kwenye 20 bora. Kwa hiyo katika wale mastaa 20 wa Tanzania na wewe upo.
Nilikuwepo.
Kwani tusingekulea basi na wewe ukaja kutupigia tu muziki wetu wa dance ukaachana na mambo mengine?
Ni kweli, lakini muziki wa saizi unahitaji ujitambulishe.
Naam.
Kuona mimi hiyo ndo design yangu ya kujitambulisha, kwa sababu unapokuwa unajitambulisha unaongeza mashabiki, unaongeza watu kuendelea kukujua, kwa sababu ilinisaidia kwa kiasi fulani. Ile nimerudi mimi watu wengine nilikuwa hata siwajui na nashangaa namba zangu wanatoa wapi.
Okay, wanakutafuta, hongera.
Wananitafuta, hongera, umejitahidi, usife moyo.
Na masponsa wakaongezeka sasa.
Hujakosea, yani pambana.
Vile. Labda wewe unawaza ungeimba nyimbo gani siku hiyo usingetolewa?
Kwa siku ile? Yani kwa nyimbo niliyoimba sio kwamba ilikuwa mbaya na sio kwamba choice of song ilikuwa haieleweki. Nyimbo ilikuwa ni nzuri but sikuweza
Kumiti.
kunyumbulika.
Hebu imba kama imba, tufanye basi, tumekurudisha tena nafasi nyingine. Alafu tuimbie nyimbo ile ile, eh? Yaani tumie kile kilichokuangusha utumie kusimamia.
Kilichokuwa kimeniangusha.
Yaani ngazi iliyoteleza ukaanguka chini, tumie ile kusimamia, tuimbie ile nyimbo ile ile.
kilichokuwa kimeniangusha ni kwamba
Tusikie labda na watu wanaoona, unajua watu kuna kila mtu ana sikio lake. Mimi nimeelewa sana ulivyokuimba nyimbo kadhaa, lakini nataka na wadau wa muziki wetu wa dance, unajua wana sikio lao lile. Nataka tupate hicho kipande cha Otile Brown kidogo tu, then tuje tupate ngoma nyingine. Nadhani sasa twende, unajua hapa nyumbani kuna bendi inaitwa Twanga Pepeta. Kwa hiyo tutachagulia ngoma yote, ukishamaliza hiyo tuimbie ngoma ya Twanga Pepeta.
Nyimbo ambayo iliniangusha.
Yes, kidogo kwanza afu ndio tuje Twanga Pepeta.
Okay. Kama ndege angani, samaki majini, nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako, na furaha na amani, mapenzi ya dhati unayonipa sijawahi ona, and I need you, kifo cha mende chali, body to body, money to money. Tangu nimeolewa na mume wangu, sasa yapata miaka 10. Tangu wakati huo sijabahatika yoyo kupata mtoto hata wa dawa mama. Hospitali zote nimemaliza, miti shamba nimemaliza, madaktari bingwa wamejaribu kwa juhudi zao zote bila mafanikio yoyote. Mola nisaidie mimi, mie mie, jamani mimi matatizo, mie mie, matatizo yamenikabili mie. Mume wangu akaoa mke wa pili, muda si mrefu akaniacha kwa kashfa nyingi na mateke juu na kunitupia vyombo vyangu nje.
Hiyo ngoma inaombwa sana.
Inaombwa sana. Yaani ni nyimbo ambayo hatuwezi tukamaliza show. Lazima irudie mara mbili, mara tatu. Yaani ni siku ambayo hivyo. Kwa sababu asilimia kubwa unaweza ukajikuta show tumepanga tunaanza kuimba nyimbo hizi. Lakini wanakuwa wanahitaji maombi ya
Hivi unaona muziki wa dance kwenye mashow yenu mnaweza mkafanya show mpaka mnamaliza afu msiimbe ngoma yote ya rumba au dance?
Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo bado tuko mjini.
Bado tuko mjini.
Bwana, hiyo ni reference tu kwamba tukiwaambia muziki wa dance ni muziki mama, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu Hatuna shughuli nyingine ya kufanya zaidi ya kuwaletea kitu kilicho bora, kitu kizuri ambacho tunakuwa tunakifanya wenyewe na tunakifanya live. Unajua muziki bwana, muziki ni lugha, muziki unaongea kama tulivyokuwa tunasikia nyimbo za lugha mbalimbali ambazo alikuwa anatuimbia Shuu Baby hapa, kutuonyesha tu kwamba namna ambavyo amejipanga vizuri kuingia kwenye game lenyewe ambalo la ushindani. Sasa tumemaliza na Mgumba tukapata Jirani kidogo. Unajua kuna watu ambao walizaliwa miaka hiyo, wakisikia Jirani kidogo wanajisikia kidogo kama namna gani fulani, yani moyo unashtuka. Kama wewe ukisikia nyimbo ya Otile Brown hivi, yani moyo lazima ukushtuke.
Kwa yani bado yani najitafuta mpaka nipate kipande kile cha mtoto.
Kitakuwa kiko mbali. Basi sawa, kuna nyimbo nyingi sana ambazo huwaga mnaimba. Nyimbo gani ya Bongo Flava inaongozwa kwa kuombwa na wewe huwaga unaimba?
Kwa sasa hivi nyimbo inayoongoza kuomba ni ya Jay Melody.
Na wewe ndio unaimba hiyo nyimbo?
Nakupenda, yeah.
Twende basi tupige Nakupenda.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto, unanipa sababu ya uwepo, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire, we nipe dawa, mi mahututi sijelewi, oh my God, shidani nimekolea penzini, shidani bibi uko moyoni, oh, nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Akili mwili baby, akili yangu waituliza, nikiongea nasikiliza, yote sababu ya upendo. Pili pili baby, vindi mchumvi wa vinyunyiza, yani uloda kupitiliza, nimeumaliza mwendo, yani kiukweli napenda, nachanganywa na ya mala, shidani nimekolea penzini, shidani baby uko moyoni, oh, nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love.
Jamani, haya mambo mazuri kama haya huwezi kuyapata sehemu nyingine, ni hapa Dance la Bongo. Tunafanya transition, tunatoa muziki huu tunauleta hapa ili mradi tu kukuhakikishia tu kwamba wote ni Waafrika na lazima tuenjoy na kilicho bora kutoka hapa nyumbani Afrika au nyumbani Tanzania, kwa sababu tunatumia lugha moja tu ya Kiswahili kukufikishia ujumbe, lakini kwenye muziki tunaongea lugha ambayo lugha ya kidunia, lugha ambayo duniani kote inasikilizwa. Ashu, kuna siku ambayo ilikuwa ya kwanza wewe kujua unajua kuimba, ilikuwaje?
Siku ya kwanza najua kwamba na uwezo wa kuimba ilikuwa ni Mafinga. Mimi nimepitia JKT Kujitolea, nimekaa pale miaka 3.
Ndio. Afande. Oho.
Kwa baada ya kumaliza ile misuko misuko ya kupelekana na maafande huku na kumaliza kozi, ndipo nikaanza kujitafuta kwamba kule kuna vitengo tofauti tofauti.
Yeah.
Kila mtu anaenda kwenye ujuzi anakuwa anaujua.
Kuna ngoma koi, kimbilio la wengi, bustani.
Kuna ngoma koi, kuna bustani koi, kuna loblobu koi, mende koi.
Ndo mimi hapo nilikuwa loblobu.
Ya, mimi nahisi ulikuwa mende koi.
Mimi loblobu bwana.
Kwa Kuna afande alinisikia nikiwa nakimbia kwenye zile chenja naimba, akaniambia kwa nini usiende ngoma koi? Nikamwambia mimi siwezi, unajua mimi sijawahi imba. Na kile kitu kingine ninachoogopa mimi yani kucheza, yani ni kitu ambacho nilikuwa naona kuimba yani muziki wa dance au kucheza mbele za watu, yani kama unaonekana kama malaya, sio unaonekana vipi?
Yeah, of course, kama maadili yako hayajakaa vizuri.
Na kulingana na maadili yangu mimi nilikuwa nimelelewa, yani ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa ugumu sana. Lakini nitafanyaje?
Sitaki kwenda shambani. Unajua kila siku shambani, kila siku.
Shamba, Shamba, asubuhi shamba.
Lazima nitafute sehemu ya kudojia. Nikapata hilo chaka. Kwa hiyo nikaa nimeingia mle. Nilianza kufanyisha mazoezi kwa nguvu sana. Na sisi tulikuwa tunapigwa, yani unaimba unakosea, utapandishwa ngazi kwa kichulachula unarudi. Kwa hiyo yani mimi mpaka ilifikia stage kuna fande mmoja alininunulia counter la kwaya tu.
Ili unaandika.
Ili ni special kwa nyimbo. Na nikawa na msimamizi wangu anaitwa Mkuti wa Mkutinyo. Ni Mmakonde huyo baba. Kwa hiyo naye nyimbo anapenda. Kwa hiyo yani kwa siku lazima kwa siku uweze kukamilisha nyimbo hii Sasa utajua wewe utafanya mazoezi saa ngapi?
moja.
Muda unaokuhitaji mazoezini ni ukamilishe nyimbo.
Nyimbo.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana wenzangu wanapokuwa shambani na mimi nakuwa naendelea endelea kuandika nyimbo.
Of course.
Jioni tunakutana asubuhi. Kwa hiyo nikajikuta nakuwa na nyimbo na nyimbo. Hata kama sio naziimba mimi lakini kufanya backup. Baadhi ya nyimbo naimba mimi lakini asilimia kubwa huwa ni backup.
Of course mimi binafsi nafurahi kwa sababu najua historia ya muziki pia huko jeshini hupo, ndio maana kuna Mwenge Jazz, kuna bendi nyingi tu JKT Ruvu, kuna vijana pia wanapikwa kule Mafinga pale kuna bendi na bendi nyingine. Inasaidia hata wewe unaitazama siku moja mpaka serikali ikaamua kuanzisha hichi kitu, imeangalia mambo mengi sana. Tunapata vipaji kama hivi, tuna enjoy hata kama labda ukufanikiwa kupata ajira, lakini mwisho wa siku unakuwa una kitu cha kufanya mtaani, au vipi eh?
Yeah.
Wewe unalishukuru jeshi kwa kiwango gani?
Nalishukuru jeshi kwa kiasi kikubwa sana. Japo sikufanikiwa kuweza kuajiriwa, lakini naona imeniajiri kwa njia namna tofauti. Pia nipende kuishukuru Kimulimuli Band kwa sababu ndio ilikuwa imeanza mziki kwa pale Mafinga.
Naam.
Kwa hiyo baada ya Kimulimuli Band kufa, sisi tulikuwa kama wanawake watatu na wa kiume kama wanne hivi. Ndio watu tulioamsha tena Kimulimuli Band mpaka hivi Mpaka sasa ninavyoongea bado inaendelea Mafinga.
Upya. Mnapambana.
Napambana.
Safi. Na sasa way forward, umeshatuambia historia yako huku na huku, BSS ishaisha, mambo mengine ishaisha. Na umekuja Dar unajitafuta na mambo yako. Hebu niambie way forward nini sasa hapa? Nini ambacho unataka kumwambia mtu yani akitaka kujua kesho yako? Kuna nini labda unaandaa? Kuna nini kinakuja? Kuna nini yani kuna nini?
Yani kitu kinachokuja saizi mbele ni kwamba binafsi napenda muziki wa rumba. Yani tukiachana na miziki mingine yote, napenda miziki ya rumba. Kwa kitu muhimu ni kuhitaji support, support ya rumba. Na kujitafuta kwangu ni kwamba napenda niingie studio nianze kurekodi miziki ya rumba kama kina Luiza Mbutu, kina Mariam Makeba, kina nani. Kwa hilo ndo wazo langu mpaka kesho kutwa. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watoto wa kike na wasanii wengi wamebezi kwenye miziki ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Lakini mimi na appreciate sana rumba.
Wow, bwana tumkaribishe basi nyumbani kwa sababu huku ndiko kwenye utamu wa muziki, muziki wenye raha, muziki wenye burudani, muziki wa kibosi, muziki ambao hauna, tunasema huu muziki kwetu huku bwana sasa tuna show mbovu kwa sababu tunahakikisha tu kwamba unapata kile ambacho unastahili. Shuu Baby, karibu sana bwana. Wewe ngoma yako achia usiku mchana, karibu lete hapa.
Asante.
Fanya video itapigwa bure kabisa, maana Mlokozi ananisikia huko kasema bure, kila kitu kitakuwa bure. Na hapa TBC2 ya kijanja zaidi, sisi ni full support kwa wasanii ambao mnatazama hasa Dance la Bongo, lakini pia na vipindi vingine. Sisi hatuna kuchukua pesa ya msanii wala hatuna kulipia nani kuja kufanya interview studio au kukufuata, kwa sababu tunaamini katika uwezo wako, na hii iko kwa ajili ya jamii, ni chakula ya jamii. Kwa hiyo cha kufanya ni uwezo wako tu, fanya ngoma kali, pambana mama, unaweza kuimba, andika vizuri, utafanikiwa tu.
Asante. Asante, nashukuru.
Au kuna ngoma gani unaipenda sana sijakwambia uimbe, alafu unaona ukiondoka hujaimba utakuwa kama umedhulumu nafsi, hata kama sio ya dance?
Nyimbo ninayopenda ni ya Thami.
Yaani usipoimba hiyo kidogo unakuwa kama umedhulumu nafsi.
I love you. Yaani huwa najitahidi sana.
Tufanyie kidogo hapo tupate kitu ambacho yani tunasema hivi kipenda roho sasa.
Okay. Gagoti lavi wami ni wewe tabileni yami Gaguti tuse wako itidhi iswe nutando galamaka mangisi I love you. Kalamutava Namatafa uoni isubuse wako olikanyezi ilanga linyanga uze salisa nawe Kalamutafa namatafa uoni subuse wako olikanyezi ilanga linyanga uze salisa nawe Gaguti lavi wami ni wewe tapilweni yami yegesu tuse wako intidhi iswe utando galamaka mangisi I love you.
Moyo burudani.
Burudani.
Kwa hiyo hapo tumemaliza. Yaani nikwambia simama nenda sasa basi. Moyo umeridhika, sio?
Nimeridhika kabisa.
Kuna vitu vingi ambavyo tumevizungumza kwenye muziki wako na umetuambia sasa hivi umeanza kufanya sasa game serious au vipi eh?
Yeah.
Nataka uniambie katika safari yako ya muziki au plani zako, kipi ambacho sijakuuliza lakini ulikuwa unafurahi kwamba yani furaha yako Watanzania wakisikia?
Sidhani kama kuna kitu kilichobaki.
Tumemaliza?
Kikubwa tu ni hicho, unahitaji support sana sana muziki wa dance.
Nikuuliza kama Au kuna jibu umejibu vibaya, unahisi unataka kurekebisha hasa la mchumba ile kweli una mchumba?
Nikipata ninaye, so nitakwenda kumtambulisha.
Yeah. Bwana safi sana. Hilo nilikuwa nataka marekebisho tuwekane vizuri vijana, maana kina Mukasa walikuwa wanasikiliza hilo swali linaenda vipi. Sasa umemaliza kila kitu. Unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii labda?
Mitandao yangu ya kijamii Instagram natumia ashula.abdullahi. Facebook Ashula Bilai.
Okay.
Yeah.
Hapo Krishna.
Yani Krishna, sina mambo mengi.
Umemaliza.
Yani nimeweka tu jina langu kabisa kila mtu.
Sawa. Na neno lako la mwisho basi kwenye muziki wetu wa rumba au muziki wetu wa dansi ambao unataka kuingia sasa wewe kuufanya. Unataka kuzungumza nini?
Neno langu la mwisho kwenye muziki wa dance ni kwamba napenda kuwashauri wanawake wenzangu tuweze kupambana kuweza kufika huko, kwa sababu asilimia kubwa wengi dance wanaona kama ni yani ukiingia unakuwa malaya, sijui unakuwaje. Kwa malaya kuwa na tabia mbovu ni wewe jinsi unavyokuwa umeamua kujiweka.
Umejiweka ndio.
Ukiamua kuishi maisha ya design unaishi. Na kikubwa kinachokuja ku disappoint sana pale kucheza, na kama muziki wa rumba mimi naendaje bila kucheza? Ni kweli lazima ucheze, huwezi kuwa unaimba tu nyimbo zote umesimama.
Okay.
Kwa sababu lumba zina masebeni, zina nini, lazima usimame ucheze. Na ukicheza unakuwa umeua kabisa. Kwa hiyo lazima uwe una play vitu vyote viwili.
Umemaliza.
Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba tujitafute watoto wa kike, tujue wapi inatakiwa tuende. Rumba ni muziki mzuri sana.
Na wasanii gani ambao Tanzania unawaangalia, unapenda sana unavyofanya kazi, hata siku moja ikitokea bahati uje kufanya nao?
Wa kwanza kabisa ni
Yaani ikitokea pap umepata nafasi utafanya na nani?
na Melody Mbassa.
Melody Mbassa, Toto Scala. Okay, atakuwa ameona na tutamwambia. Bila shaka unajua yeye anatazama sana kipindi cha Dansi la Bongo na ni miongoni mwa watu ambao hawajafika kwenye mahakama hii. Kwa hiyo tulimleta kwenye mahakama nyingine kabisa ya muziki hapa TBC2, lakini pia inabidi pia aje hapa pia kutia baraka. Kwa hiyo na ujumbe wake nitampa, na pia kipindi changu nakifuatilia vizuri sana, ni mwanangu wa damu, atakuwa anafahamu.
Na
Msanii mwingine?
wasanii wengine wanaobaki ni wakubwa wakubwa, kwa mfano Christian Bella, natamani I wish nifanye naye kazi. Na wengine yani ni wengi.
Nyoshi, una mpango kufanya kazi na Nyoshi? Baba ya yani baba ya muziki, tunamuita nyumba ya baba.
Yani ni wasanii wengi sana. Yani asilimia kubwa yani ambao msanii anaona naimba rumba, natamani kutembea naye. At least na mimi nionekane na back, kwa sababu ukiangalia kama wenzetu Kongo wapi wana watoto wa kike. Kwa hiyo natamani na mimi niwe ni mmoja wa watoto wa kike ambao wanaonekana kwa kupiga muziki ya rumba Tanzania. Hilo ndio ombi langu. Kwa mimi niko tayari kwa mtu yoyote, nilikuwa naomba atakayekuwa yuko tayari kufanya kazi na mimi, niko tayari muda wote.
Akutafute. Bwana watazamaji basi ambaye mnafurahia kilichofanyika hapa, lakini pia wasanii wakubwa ambao tayari mmeshajimudu mna bendi zenu. Chuma hiki hapa, chuma kipya, chuma cha pua. Mwanamke jasiri, shupavu ambaye anaweza kufanya stage kidogo ikapambika. Si haba, yuko vizuri sana. Hata kama ndo mali ya watu, lakini yuko vizuri sana. Anataka kuwa mali ya Watanzania sasa, awape burudani.
Kwa sababu mastage huko bwana anahitaji amsha amsha kidogo watu wa kike, tupambe kidogo majukwaa au vipi eh?
Yeah.
Bwana, Dansi la Bongo ndio show pekee ambayo kunaitazama kwa leo. Nikasema ngoja nikuletee mtoto wa kike tu soft kidogo, tuwe romantic kidogo, tuzungumze kwa lugha moja ambayo bila shaka yeyote atatuelewa, kwa sababu sio kila siku tuna fujo nyingi. Leo tumepunguza kidogo kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wewe ladha zote tunazigusa. Tumeleta chuma kipya, ladha mpya kabisa, mtoto ambaye anakuja kwenye muziki, Shuu Baby anakuja kutufanyia mambo mapya kabisa. Shukrani kwa kututazama, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye umechelewa kidogo, show hii itapatikana vizuri sana YouTube pale unatupata kama hashtag TBC2, lakini pia vipande vingi sana na burudani zote ambazo zinafanyika TBC2 unazipata Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana kama @TBC2online. Vile vile kwenye vingamuzi kama kawa kama dawa, basi ni Star Times. Kama una dishi unatupata channel namba 446, lakini kama una antenna channel namba 102. Huko ndiko utamu wote unapatikana. Wa Continental ni channel namba 10. Binafsi naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake, the bad number 24/7. Unaweza kuniita nani hataki chafu yao. Asante mpaka wakati mwingine. Sasa tunavyoondoka, Shuu Baby, lazima utuache kidogo na mahadhi ya ngoma yote nzuri kwa sababu watu wanataka kupata ile ladha. Show ya bure, kiingilio jicho lako. Twende tuone.
Nikaimba taarabu.
Yoyote, yoyote.
Okay.
Kidogo tusute kidogo tusonte.
Nimeamini. Yes. Nimeamini wale walosema majuto ni mjukuu. Nimeamini wale waliosema ya kwamba majuto ni mjukuu. Penzi langu si mate wala sio mkate, mimi namupa mmoja naye mupenda kushinda wote. Sakafu ya moyo wangu nimelizia kwa kula zote, wala na mpinzani muacheni ajisifu popote. Sitaki mimi mwingine kwake baby, nimeshafika oh. Sitaki maneno hata yalete na maneno mapya oh. Na kupenda upofu jamani, mimi ndo nimeshaamua kwake. Alotaka kututia ubaya Mungu amfedheshe oh. Sitaki mimi mwingine kwake baby, nimeshafika oh. Sitaki maneno hata yalete na maneno mapya oh. Na kupenda upofu jamani, mimi ndo nimeshaamua kwake. Alotaka kututia ubaya Mungu amfedheshe oh. Ah, basi wenzangu, si ujabali, hayo ni malupelupe, maneno chungu na kuniwekea nadhiri, mieli niogope, nyie si Mungu punguze ni munkari na yenu mapepe. Ni kosa langu kukaa nanyi vizuri, imekuwa repa ni kurepe, mambo mengine noma, washikaji hayapendezi, majina kuchafuliana kwa sababu ya mapenzi. Asante.